Shamba la Shakahola, kaunti ya Kilifi. Hatua hii imetokea baada ya miili zaidi ya 429 iliyofukuliwa katika awamu ya kwanza hadi nne kusalia katika chumba cha maiti cha hospitali ya Malindi na kupelekea msongamano wa maiti. Ruga Ival na maelezo zaidi.
Awamu ya tano ya fukua fukua msituni Shakahola imeingia siku ya tatu hii leo, miili zaidi ya 17 ikipatikana na kupelekea idadi jumla ya miili kuwa 446. Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu wakitaka ufukuzi huo kusitishwa, wakiongozwa na Mathias Shipeta ambaye ni afisa wa nyanjani katika shirika la Haki Afrika. Wanaharakati hao sasa wametoa hamasa kwa serikali kukamilisha shughuli ya kuondoa miili iliyomo katika hospitali hiyo kabla ya kuendelea na ufukuzi zaidi.
Ile exercise kule tunaomba isimamishwe, tufanye DNA results, watu wapate miili yao, wazike, waanze process ya kuheal.
Tupunguze mwili ambayo iko hapa, tupeane kwa familia zao, alafu ndo tuende tufanye phase hiyo, fifth phase iendelee, because the more we continue the more we will be exhausting hospitali hii na resources zile ambazo ziko katika hospitali hii.
Vifo hivi vya Shakahola vilitukia baada ya wafuasi wa mhubiri tata Paul Mackenzie kupotosha wafuasi wake kupitia dini potovu. Mackenzie na wenzake 93 walikamatwa na wakashtakiwa na kesi mbalimbali ikiwemo mauaji, mateso kwa watoto, ugaidi miongoni mwa kesi nyingine, na wamezuiliwa katika gereza la Shimo la Tewa, kaunti ya Mombasa. Gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro aidha amepongeza hatua za kisheria alizochukuliwa Mackenzie.
Mackenzie si baraka, Mackenzie ni laana, nataka kumuona hii sehemu ya Chakama tena. Kama ni baraka kwa Waziri Chula, sijui kama atampeleka kwake nyumbani, kwa sababu sisi kama kaunti hatutaki kumuona akirudi hapa Chakama tena.
Aidha, kulingana na kauli yake Mathias Shipeta ni kuwa zaidi ya watu 400 walichukulia chembechembe zao za DNA, huku familia 32 zikitambua na kuchukua miili ya wapendwa wao.
Positively identified na familia zao, only 8 have been able to be given their bodies. So we are calling upon the government, ikiwa wanataka support, waombe support nje, South Africa.
Ruga Ival, TV47.